Dhamana ya mchungaji, ana uwezo wa kuwapotosha watu, kuwadanganya watu kwa ajili ya maslahi yake mwenyewe. Na kwa sababu kondoo wakati mwingine wanapenda faraja, wanapenda kudanganywa, wanapenda vitu laini, hawapendi kuambiwa ukweli, watampenda sana mchungaji huyo, watampenda sana mchungaji huyo. Na ndio maana utaona hata kwenye mitandao watu wanawapenda sana wachungaji ambao wanazungumza vimaneno vifupi tu, lakini vya kufurahisha, vya kuwafurahisha, vya kuwafariji. Utasikia waliokuchimbia mashimo mwaka 2026 watazama wenyewe. Ndio jumbe wanazipenda. Mwaka huu utastawi kama mtende wa jangwani. Ndio jumbe wanazipenda, na zingine na zingine na zingine na zingine na zingine. Waliokudharau watakusalimia kwa heshima. Na zingine zilizofanana na hizo za kuchekesha, jumbe za kuchekesha fupi fupi tu, hata dakika moja wakati mwingine hazifiki, ndio watu wanazipenda, kwa sababu mwanadamu hapendi kuambiwa ukweli. Anapoambiwa ukweli anakasirika. Anapoambiwa ukweli anachukiwa, anamchukia mchungaji. Hapendi mchungaji anasema ukweli. Lakini kwa hiyo utaona athari tunazoziona leo za maadili kuporomoka, za watu kuwa mbali na Mungu, za wokovu wa bandia waliokuwa nao watu, ya ulokole wa bandia walionao leo watu, michanganyo ya kila namna iliyojaa ndani ya kanisa. Tatizo sio washirika, tatizo sio kondoo, tatizo ni wachungaji wamerudi nyuma. Tatizo sio washirika. Ukiona kuna viduku, washirika wamenyoa viduku, tatizo sio la washirika walionyoa viduku. Tatizo limeanzia kwa kuhani. Tatizo limeanzia kwa mchungaji. Hata kama hajanyoa kiduku, kiduku alishakwisha kukinyoa rohoni mwake. Amen. Amen. Ndio maana utaona kuna muhuni mmoja anazungumza, anasema wokovu, anasema kuna makanisa ambayo mkienda kwao hamwezi kuruhusiwa kutokana na mavazi mlionayo, kutokana na sketi za kubana, kutokana na suruali mnazozivaa, kutokana na nguo zenu mlizozivaa, hamwezi mkaruhusiwa kuingia kanisani. Anasema hayo wanafundisha ni maadili ya makanisa yao, lakini anasema mimi ninaruhusu hapa kwa sababu Mungu hajaniitia kufundisha maadili ya kanisa.
Kwa hiyo kumbe ukiona mahali wanawake wanavaa suruali, ukiona mahali vijana mabarubaru, wasela, wahuni wamejaa kanisani, tusikimbilie kuwalaumu washirika. Tukimbilie, tuangalie, tujue kwamba chanzo cha uhuni ni mchungaji, kwa sababu amerudi nyuma yeye. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, na Jumatatu tulijifunza, hakuna wokovu usioambatana na maadili ya badiliko. Wokovu lazima uambatane na nini? Lazima uambatane na maadili. Haiwezekani ukasema nimeokoka ukaendelea kuvaa suruali zako zilizochanika chanika ulizokuwa unavaa huko, zinaonyesha mwili wako, zinaonyesha mapaja yako, na ukasema bado nitakuokoka. Wewe umeokoka. Haiwezekani, hata wewe mwenyewe tu hapo. Yaani na kwa mavazi yanakuonyesha, yanakutambulisha wewe ni nani. Amen. Ndio maana Biblia inasema kisha nikaona mwanamke aliyevaa nguo za kikahaba. Amen. Amevaa nguo za kikahaba. Kumbe kuna nguo ambazo mtu akizivaa zinamtambulisha wazi wazi kwamba huyu ni kahaba. Kuna nguo ambazo mtu akizivaa zinatambulisha kuwa yeye ni nani. Tutamtambua kwamba huyu ni nesi kwa mavazi yake. Tutamtambua kuwa huyu ni askari kwa mavazi yake. Tutamtambua mchungaji kwa mavazi yake. Amen. Amen. Jaribu kuwaza. Mimi hapa ni mchungaji. Nimenyoa nywele zangu zote zote, alafu nikaacha kitu kimesimama, nywele imesimama hapa. Nikaacha kiduku kimesimama hivi hapa. Utambulisho wangu ni nini? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi muhuni. Ndio utambulisho wangu, mimi ni muhuni. Kwa hiyo chochote tunachokifanya kinatutambulisha sisi ni akina nani. Sasa hawa wahuni, wachungaji wahuni wanaopotosha watu, wanasema haya ni maadili ya kanisa, hao wameanguka. Sasa usitegemee kanisa litakuwa liko salama. Hakuna kazi yoyote ambayo haina maadili. Shushe mtoto wangu. Amen. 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 Bungeni kuna maadili. Huwezi kuingia tu na vazi lolote bungeni. Hawajaokoka, lakini kuna maadili ya mavazi ya kuingia nayo bungeni. Huwezi ukamwona mbunge yote amevaa jeans alafu anaingia bungeni. Atavaa jeans huko pembeni, lakini anapoingia bungeni ni marufuku kuvaa jeans. Sasa ikiwa mtu ameokoka, maisha yake yako vile vile, huyo bado amedanganywa na mchungaji wake, amempotosha mchungaji wake. Amen. Amen. Maisha ya mtu aliyeokoka lazima yawe na mabadiliko, na mabadiliko lazima yaambatane na maadili ya muonekano. Paulo anasema hapo zamani tulikuwa watukanaji. Ikiwa tulikuwa watukanaji, lazima tubadilishe tusiwe watukanaji tena. Amen. Ikiwa wewe mahali popote tu ukijisikia kujisaidia haja ndogo, wewe ni mahali popote tu ni kuchuchumaa, mahali popote ni kusimama bila kusimama, bila kuangalia watu, bila kuangalia watu wanakuonaje.
Ukiokoka maadili lazima yawepo. Amen. Kuna roho ya maadili lazima iwepo. Kwa hiyo wokovu lazima uambatane na nini? Na maadili. Na Biblia ya Mungu hajatuacha sisi bila maadili. Anasema, tulisoma katika kitabu kile cha Timotheo au waraka wa kwanza wa Petro. Anasema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje. Kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, wala kuvalia mavazi. Mavazi lazima tuangalie ni mavazi gani ya kuvaa. Amen. Amen. Amen, Jose. Kujipamba kwenu kusiwe kwa nje. Kujipamba kwenu kusiwe kwa nini? Kusiwe kwa nini? Kusiwe kwa nje. Kusiwe kwa nje. Labda tuangalie kwa mara moja, tujikumbushe tena. Ni muhimu sana. Kwa hiyo Mungu ametuacha na maadili. Hakuna maadili ya kanisa. Mungu ametuachia maadili baada ya kuokoka. Amen. Na Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 hadi mstari wa 6. Na mafundisho haya sio ya kanisa fulani. Sio ya kanisa fulani. Ni mafundisho ya maadili, ni mafundisho ya kanisa, ya mwili wa Kristo wote. Amen. Amen. Biblia hapa inasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele. Kusuka nywele ni moja kwa moja, hakuna mjadala, hakuna mafunuo ya Roho Mtakatifu hapa. Hakuna mafunuo, hakuna mafunuo mapya ya unabii, hakuna. Neno limenyoka moja kwa moja. Amen. Na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali tuwe na utu wa moyo usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole, utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kutii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Bwana Ibrahimu, akamwita Bwana. Nanyi ni watoto wake, mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Amen. Kuvalia dhahabu.